Mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Kwa mtandao wa Twitter ni @PaulKirobi, @TV47KE, ambapo nazidi kukupasha mengi zaidi. Mfasiri kwa lugha ya ishara kwa mara nyingine anafahamika kama Roda Nyamae. Tunaanza na taarifa ya kwanza ambapo Rais William Ruto amekiteua kikosi cha pili katika baraza la mawaziri kinachojumuisha majina ya watu 10 wanaotarajiwa kuwakilisha Wakenya katika baraza la mawaziri ambalo pia linajumuisha wana ODM. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Mutuku ni kwamba baadhi ya wale ambao waliteuliwa ni kutoka katika baraza la mawaziri ambalo lilivunjiliwa mbali, akiwemo Kipchumba Murkomen, Alfred Mutua na Salim Mvurya, licha ya wito wa Wakenya kumtaka rais asiwarejeshe kazini.
Katika hotuba ya Rais Ruto katika ikulu ya Nairobi hii leo,
Just hold your horses.
Rais William Ruto ametaja majina ya viongozi 10 ambao watajumuishwa miongoni mwa wale aliowataja wiki jana kwa kile anasema ni kuwa na serikali ya maridhiano na muungano ambayo anasema itamsaidia katika kuendesha serikali.
And as I expand and broaden this administration, I am acutely aware that the responsibility of managing the affairs of the country vested in the cabinet, in the expanded cabinet, will require of us to work together.
Baadhi ya wale walioteuliwa ni pamoja na mwenyekiti wa ODM na mbunge maalum John Mbadi ambaye ameteuliwa katika Wizara ya Fedha na Hazina ya Kitaifa, kiongozi wa wachache na mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi akiteuliwa katika Wizara ya Kawi, aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya akiteuliwa katika Wizara ya Vyama vya Ushirika na Biashara Ndogondogo, huku naye naibu kinara wa ODM na aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho akiteuliwa katika Wizara ya Madini na Uchumi Samawati.
Mbadi Ngongo to the Ministry of National Treasury and Economic Planning, Salim Mvurya Mgala, Ministry of Investment, Trade and Industry.
Teuzi hizi zinajiri kukiwa na mgawanyiko mkali katika chama cha ODM na pia uongozi wa chama hicho ukionekana kutozungumza kwa sauti moja. Hapo jana, katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna aliwaonya wale wanaomezea mate nafasi za uongozi serikalini, kauli ambayo ilikosolewa vikali na baadhi ya wanachama wa ODM.
ODM and we resolve so. I'm saying this because I don't want some confusion I've seen circulating. Somebody writing saying if members of the ODM party are appointed to government, they are going on their own. We met and resolved so.
Rebecca Miano aliyeteuliwa wiki jana kuwa mwanasheria mkuu japo jina lake kutofikishwa bungeni, hii leo ameteuliwa kuwa waziri wa utalii. Aliyekuwa mwanasheria mkuu Justin Bedan Muturi akiteuliwa kuongoza wizara ya huduma ya umma na Stella Soy Lagat akichukua nafasi ya Aisha Jumwa katika wizara ya jinsia na utamaduni. Wengine ambao wamerejeshwa kazini ni pamoja na Daktari Alfred Mutua ambaye ameteuliwa katika wizara ya leba, Salim Mvurya akiteuliwa kuongoza wizara ya biashara na viwanda.
James Opiyo Wandayi, Ministry of Energy and Petroleum. The Honorable Onesimus Kipchumba Murkomen, Ministry of Youth Affairs, Creative Economy and Sports. The Honorable Hassan Ali Joho, Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs.
Haya yanajiri matakwa ya jinsia yakionekana kupuuziliwa mbali katika teuzi zake Rais William Ruto katika baraza la mawaziri.
This is a problem of making it very confidential and not allow.
ODM kimevuna pakubwa katika majina mapya ambayo yamewasilishwa na rais, huku linalosubiriwa likiwa iwapo Gen Z watayaunga mkono sawa na Wakenya, huku bunge pia likitarajiwa kupiga msasa majina yenyewe. Elizabeth Mutuku, TV47, Ikulu, Nairobi.